Excuse me, I gotta pick this one here. Yeah, hello?
Hello, am I speaking to Mr. Temba?
This is him?
Hello, this is Dr. Anna Marie. I'm calling from Coastside Hospital. Do you know Priscilla Raphael?
Coastside Hospital?
Yes, sir.
That's like out of town. Yeah, I know Priscilla. What's happening?
I'm sorry to inform you, but Miss Raphael is currently in ICU.
Wait a minute.
Your presence is urgently needed.
Wait, hold on, hold on, hold on. What?
You're needed, sir.
Okay, I'm on my way.
Okay.
Na mtazamaji wa Ayo TV, tuko na Max ambaye kama umefuatilia hivi karibuni mtandaoni utakuwa umeona anahusika sana kwenye masuala ya uigizaji wa series. Kuna mmoja ambaye alikuwa anatupostia sana kwenye Instagram na kutuelekeza mahali ambapo inapatikana, lakini today yuko kwenye series nyingine inafahamika kwa jina la Karma ambayo amecheza na Wema Sepetu. Tufahamu na hii pia ni yake, ameshiriki vipi na nyinginezo hizo nyingine. Kaka Kwema, hongera kwanza.
Shwari, nakwaje? Asante sana.
Umekuja na production fulani ya kitofauti sana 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 ambayo inasifiwa sana mtandaoni.
Naam.
Tuanzie kwa ile ya kwako. Ile ya kwako ni idea na kwa nini inapatikanaje? Kwa sababu inaonekana kama ni content fulani free tu kwa mtu yote anaweza kaipata, ama imekaje?
Iko free kwa mtu yote anaweza kaipata, lakini iko exclusively kwenye IGTV peke yake.
Okay.
Yeah.
Inakufaidishaje?
Njia nyingi sana nafaidika. Yeah.
Ambazo sisi hatuzione haraka, eh?
Of course, haziwezi kuonekana of course. Yeah.
Kuwachezesha kwanza, yani ile kuwachezesha, kucheza na Wema mle ndani na vile ambavyo unaifanya. Hebu tuelezee kidogo idea ilikuwaje na ndio mwendelezo wake unakuwa vile vile ama unakaje?
Well, inaendelea, tuna episode ya 52 so far, tuko na episode 7. Kesho tuna release episode ya 8. Lakini Wema ataendelea kuwepo kwa muda mrefu sana kwa sababu ni mtu ambaye anahusika kama mmoja kati ya wasanii ambao wanaenda na main character kwa muda mrefu sana. Yeah.
Kuchanganya mwa lugha ni ili ifike mbali.
Yes, target yetu si ni global. Kwa hiyo anyone from anywhere anaweza akawa ana access, lakini pia elewe, ila umeona tuna subtitles za Kiswahili. Yeah.
Sawa, na swala jingine inaonekana ni ya budget sana, ni ya gharama kubwa.
Sana, sio kidogo. Sana, yeah.
A lot of money, kama kiasi gani?
Siwezi kusema kwa sababu kwanza pia episodes zinatofautiana. Ila tu it's expensive kama unavyoiona. Yeah.
Kwa nini hujataka iwe kwenye application kama unavyofanya au ilete kwenye makampuni kama haya ambayo yana vingamuzi ili iweze kuiuza kwao, iweze kuonyeshwa kwenye TV watu wengine waweze kuiona?
Cha kwanza ilikuwa ni kuonyesha ulimwengu uwezo wangu. Lakini tuna mazungumzo na watu wakubwa sana, siwezi kuwataja hapa, zaidi ya kawaida. Kwa hiyo ambaye atafika mahali kulima mkwaju tutaingia nao, lakini hivi karibuni itatoka hapo ilipo na kwenda kwenye mbele zaidi.
Mule ndani tofauti na wewe ndo director, wewe ndo owner, wewe ndo kila kitu.
Hapana, tuna watu wengi sana. Kuna timu ya watu ambao wako nyuma yangu ambao wanafanya kazi. Yeah.
Lakini anayemiliki ni wewe.
Of course. Yeah.
Sawa, swali jingine, master gani wengine ambao mbeleni tutaweza kuwaona kwa sababu bado hazijakamilika?
Sasa unajua ubaya ni kwamba kila nitakayemtaja nitakuwa nimefungua kitu. Lakini kuna mastaa wakubwa wa Afrika Mashariki, kuna mastaa wa Ghana, Nigeria na South Africa. Tayari tumeshakubaliana nao na tayari wanasubiria tu ni lini wanaingia. Inakuwa kubwa sana, inahusisha sana mziki, maisha, kuonyesha uzuri wa Afrika, kuonyesha uzuri wa, unajua tukiwa tukizungumzia Afrika au Tanzania kwenye filamu tunaona dhiki, magonjwa, vita, maradhi na vitu kama hivyo. Ila kwenye WE MEN tunaongelea uzuri wa Afrika na watu wa Afrika. Kwa hiyo ndio maana kuna Rolls Royce, kuna Lamborghini anakuja kuonekana, private jets na vitu kama hivyo. Yeah, so
Jina lenyewe limekaa fulani WE MEN, alafu ukiliunganisha lina maana, ukilikatisha lina maana.
yeah, of course ni ubunifu tu kwamba ni sisi wanaume, lakini bila wanawake hatuwezi kuwepo.
Inakushawishi kuingia kwenye movie, kutengeneza movie fulani kali moja hivi ya kuisukuma iende Netflix na kampuni kubwa ambazo zinanunua movie na kuuza.
Tunazungumza na Netflix na watu wengine tayari, mazungumzo yanaendelea na zipo idea kadhaa ambazo tumesha submit. Kwa hiyo yeyote itakayopita tutaruka naye.
Safi, turudi kwenye Karma. Hii Karma na yenyewe ni character tu, ni mtu ambaye actor tu umehusishwa ama pia ni una umiliki, sehemu ya umiliki?
Sina umiliki, nimehusishwa tu kama mwigizaji. Yeah.
Na hii ni baada ya kuona kwenye ile wakaona Max anapendeza kwenye hizi.
Nimekuwa nikifanya kazi na Wema kwa muda mrefu na tumekuwa tukiwaza kufanya kazi pamoja kwa muda sasa. Kwa hiyo haikuwa shida kwangu mimi kuanza mara moja kufanya kazi, na kwa sababu ilikuwa ni the same time wakati tunafanya WE MEN, kwa hiyo tukakubaliana tufanye pamoja. Yeah.
Safi. Last time niliona Young Dee ambaye alikuwa akimsimamia aliposti kuhusu wewe, kati ya wale watu ambao waliwaposti anawashukuru wewe mmoja wapo. Ulijisikiaje baada ya kuona vile?
Naamini siku zote kwamba nimefanya sehemu kubwa sana kwenye maisha ya Young Dee. Lakini pia naamini kuna kupishana na hiyo ni kibinadamu.
Kwa hiyo siku zote nimekuwa sio mtu wa kushikilia chuki, nimekuwa yakitokea yanaisha, tunaendelea. Na kwa mfano sasa mimi sina tatizo na Young Dee kabisa.
Kumanage vipi?
Uzuri ni kwamba amekuwa kibiashara na kiakili. Kwa hiyo sio tena yule mtu wa kusema njoo ni kumanage, anaweza akajimanage mwenyewe, na nafikiri ndivyo anavyofanya, na ana watu wake wengine ambao wanafanya naye kazi, ila ameshakuja studio na kuna baadhi ya kazi ambazo tumefanya naye, huenda inshallah hivi karibuni mtazisikia.
Kwenye movie sasa upande wa muziki?
Vyote viwili. Yes.
Safi. Na hapo hapo kuna wasanii wengine ushawishi kuandaa management ya kuendelea kuongoza, una focus kwanza kwenye haya mambo yako ya tamthilia na mengine?
Nimechanganya kwenye WE MEN, nimechanganya mziki na filamu. Kwa hiyo utaona wasanii wapya tunawaibua. Kwa mfano, kuna wasanii watatu wataonekana hivi karibuni kuanzia episode ya 10. Lakini pia tuna blend sasa ule mziki ambao umekuwa ndio core business yangu na filamu. Kwa hiyo lazima utaona wasanii wapya wengi na wazuri sana, na actually ni kutoka nchi tofauti tofauti, sio Tanzania tu.
Mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Asante sana.